Katika hotuba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameongea mambo mengi mazuri, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa vile wewe katika mikakati yetu ya wizara umetupa ushirikiano mkubwa, lakini wakati wa mvua kubwa za El Nino nilifanya ziara hapa mkoa wa Dar es Salaam, tukazunguka wilaya zote pamoja, na kuna masuala ambayo tulikubaliana likiwemo swala la hizi njia za maji, ambapo mkoa wa Dar es Salaam mvua ikinyesha kwa nusu siku tu miundombinu yote ya barabara inakuwa changamoto. Nikiwa kwenye ofisi yako tukakubaliana kwamba tuunde task force ambayo TANROADS, TARURA pamoja na ofisi yako kupitia kwa rasi watakaa na kubainisha changamoto za njia za maji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na kuja na taarifa ambayo tutaitekeleza pamoja. Kaimu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, ninajua kazi hii ilikuwa iko kuelekea mwishoni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitatenga muda mwingine turudi tena hapa Dar es Salaam tuangalie mkakati ambao tumeutengeneza pamoja, TANROADS, TARURA na ofisi yako, ili kwenye vipaumbele vyetu vya kujenga miundombinu ikiwemo miundombinu ambayo iliharibika sasa tunaenda kuitengeneza kuirudisha katika hali yake ya zamani, basi ujenzi wa miundombinu hii uzingatie tathmini na uchambuzi ambayo umefanywa na timu hii. Lakini nikushukuru, mawazo haya tuliyabainisha wakati wa ziara ambayo ulinipa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo niendelee kukushukuru sana kwa ushirikiano wako. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitakapokuja hapa mkoa wa Dar es Salaam, tunayo miradi mingi ya mwendokasi, ujenzi wa miundombinu yake. Kuna ile mradi wa kutoka airport kwenda mjini, mkandarasi yuko site, lakini itoa maelekezo mkandarasi huyu hana sababu ya kufanya kazi mchana peke yake, anaweza akafanya kazi mchana na usiku. Mtendaji mkuu wa TANROADS nikupa maagizo haya. Kwa hiyo siku si nyingi nitatenga muda tuje tuangalie kazi ya mkandarasi huyu. Fedha ipo na mkandarasi hana sababu ya kufanya wakati wa mchana peke yake. Nilielekeza ajipange afanye kazi usiku na mchana. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu nimepata fursa kuongea na wana Dar es Salaam, vile vile tunaye mkandarasi ambaye anajenga barabara ya mwendokasi kutoka mjini pale hoteli ya Serena kuelekea Mwenge na kutoka Mwenge kuelekea Ubungo kukutana na pale daraja la Kijazi. Wakandarasi wako site. Na tuwahakikishie wana Dar es Salaam katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, wakandarasi hawa wako kazini, fedha ipo. Kwa hiyo tuwaombe wana Dar es Salaam muendelee kuwa na subira. Tunaendelea kujenga miundombinu ya kufanya Dar es Salaam iwe ni hakika mkoa wa kibiashara wa nchi yetu, na kwenye miundombinu tumejipanga vizuri. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani, eneo la Vikindu na lile daraja la Mzinga, tumetenga fedha na tuko katika hatua za manunuzi kupunguza ile foleni eneo la Mbagala, pale Mbagala rangi tatu kwenda Vikindu. Kwa wananchi ambao wanaenda mikoa ya kusini na kuja Dar es Salaam, eneo lile lina kero kubwa sana ya foleni. Lakini Mheshimiwa Rais amesikia kilio cha wana Dar es Salaam na wana Pwani, hata mikoa yote ambayo wanatumia barabara hii, tunafanya jitihada kubwa kumpata mkandarasi ili aingie site atusaidie kuanzia Mbagala rangi tatu kwenda Vikindu, tuweze kuondolea adha wana Dar es Salaam pamoja na wanapwani kwenye eneo lile, ikiwemo ujenzi wa daraja la Mzinga. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndani ya mkoa wa Dar es Salaam pia tunayo mipango ya kujenga bajeti hii ambayo tumepitisha ya 24/25, tuna mpango wa kupanua barabara hii kuanzia Moroko kwa Nyerere Kawe roundabout kuelekea White Sands, alafu tukifika roundabout ya White Sands tunaenda mpaka Afrikana. Hiyo ndiyo mipango mizuri ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Waziri, Dar es Salaam nafahamu jambo kubwa linalotutesa kwa sasa ni mafuriko yanayosemekana, mafuriko, na ambayo mimi nimekuja na falsafa kwamba hayo sio mafuriko, bali ni uzibaji wa njia za maji na kukreate mabwawa yaliyotengenezwa kwa nguvu zetu. Lakini kinachotokea ni kitu gani? Ni kwa sababu ya majenzi holela. Na katika hili Mheshimiwa Waziri, niliona Mheshimiwa Rais amefanya ziara Indonesia. Na Indonesia ni baadhi ya nchi au nchi moja yenye mfano mzuri hata kwenye upande wa barabara. Tayari wamekwisha ondoka kutumia hela serikali, wanajenga kwa kutumia watu, mifuko ya watu binafsi. Na wanakubaliana kwamba kama unataka kupita kwenye barabara ya mwendokasi, basi kodi yako kwa mwezi itakuwa shilingi milioni 2. Na watu watalipa, kwa sababu kama mtu anaamua kubandika plate number ya jina lake, atashindwaje kulipa milioni 20 kugharamia barabara ili asisimamishwe na mtu yeyote kwenda? Kwa hiyo hata Tanzania mifumo pia ujenzi hata mabarabara inapaswa pia kwenda huko. Leo Mheshimiwa Waziri, sisi mwaka huu tumepigwa sana El Nino, mvua hizi za El Nino. Ukiangalia kwa Dar es Salaam peke yake, pesa inayohitajika kurudisha miundombinu iliyopo si chini ya bilioni 600 kwa TARURA tu. Sijagusa TANROADS, barabara ambazo ziko upande wa TANROADS. Sasa bilioni 600 ni pesa nyingi sana kwa bajeti ya kawaida ya nchi ya Tanzania. Lakini tungeshirikisha baadhi ya watu, kwa mfano haya mabarabara unayoyasikia leo yanakwenda mpaka Zanzibar, tunataka kujenga, shirikisha pia private sector kwamba tutakusanya pesa mpaka hapa ambapo pesa yako imekwisha,